Mashuhuda wa mauaji hayo wamesema tukio la mauaji limetokea katika kata ya Kitangili usiku wa kuamkia leo, likihusisha vijana wawili waliojulikana kwa jina la Bahati Doto na Emmanuel, wote wakiwa ni wakazi wa kata ya Chamaguha, Manispaa ya Shinyanga.
Taarifa hizi nilipigiwa simu kwenye saa 8 ya usiku kwamba hapa kwetu tumezingirwa. Nikasema na watu gani? Wewe njoo waone. Nikakuta watu wamejaa, hawa ni wachache. Nikaanza kujitambulisha, nikawaambia kuna nini? Wengine wananieleza, wengine wananiambia kwamba kama nawe unataka kuishi kupoteza maisha, endelea kubaki hapa.
Wamekuja na miguu mpaka hapa, wakaangalia miguu, unaona. Sasa miguu yakatokezea mpaka nje, wakafuatilia mpaka Matanda, mpaka kwa huyu kijana, unaona. Sasa huyu kijana alikuja anakimbilia wapi? Huku mwano, unaona. Sasa alifika, walikuja sasa kama hii miguu wana nani, wameshaijua viatu zake alikuwa nazo, akikanyaga hivi wanamulika na tochi, unaona. Walifika tu maeneo haya tu, mti huu hapa, wakaanza kumpiga. Walimkuta huko bado yuko nje, sijui alikuwa anasema hivi, mimi naenda kununua sigara. Wakamuuliza sigara za saa 8, duka la nani limefunguliwa? Akamng'ang'ania mama yangu, mimi nakufa na bibi.
Na wanaonekana wamefanya uharibifu huko Lyandu, wameingia kwenye nyumba ya mtu wamekatakata mapanga, na nasikia wako hospitali hao watu walikuwa kadhaa.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kuwataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Hawa walipigwa sehemu mbalimbali za miili yao hadi kupoteza maisha, kisha watu hao ambao wanasema wana hasira kali wakaichoma moto miili ya watu hao, tukio ambalo ni la kusikitisha sana, na kwamba upelelezi wa awali unaonyesha kwamba wanadaiwa kuwa wao ni wezi, kwamba walienda usiku wa kuamkia leo nyumbani kwa mlalamikaji mmoja ambaye sasa hivi tumeweza kufika na kufahamu kwamba anaitwa Juma Joseph Msawa, wakiwa na nondo, mapanga na kuvunja nyumba. Hivyo sababu hiyo ndio iliyopelekea watu kujichukulia sheria mkononi. Kwa ni wasihi ndugu zangu wana Shinyanga, hili lililotokea leo lisiende kujitokeza, lakini tutahakikisha tunawasaka watu wote waliofanya tukio hili. Hatutakubali watu waone sasa ni uwanja tu wa kuuana hapa Shinyanga.